Ibraah wa Kondegang ameachia baraa zito sana huko mitandaoni. Ikiwa watoto wadogo wanachora tattoo kuwatambulisha wapenzi wao, wengine wanalilia penzi huko Instagram. Anachokifanya Chinga aka Ibraah yeye ni kutoa kazi na kuachia kazi tu. Ibraah ameachia ngoma yake mpya ambayo inajulikana kwa jina ya Rara, moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimetoka mwaka 2022 ya Ibraah Chinga kutoka Kondegang. Watu tunaelewa uwezo wa Ibraah, vile ambavyo anaimba, vile ambavyo anacheza na melody, lakini pia kwenye uandishi wake. Lakini ukisikiliza Rara, wimbo ambao umetoka muda mfupi uliopita, unaweza kuona Ibraah msanii ambaye ana talenti kubwa sana Tanzania na msanii ambaye anakuja kuwa tishio katika industry ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ibraah sio msanii mwenye maneno mengi sana mitandaoni, sio msanii ambaye utamuona anajibishana sana mitandaoni, lakini mara nyingi kazi yake inamfanya kumtofautisha na wasanii wengine ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi tunaona wasanii wengi wa Bongo Flava, hasa hawa new generation ya mziki wa Bongo Flava, wengi wao sana wanakuja na kiki, mara kamchora tattoo mpenzi wake, mara hivi mara hivi, lakini Ibraah alichokifanya yeye ni kuachia kazi pasipo kutoa skendo yoyote ambayo inamhusisha yeye na mrembo wote ama kitu kingine chochote. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanajiuliza mpaka sasa hivi ni tuzo za Tanzania Music Awards mwaka 2022, ni kwa nini jina la Chinga halikuonekana, na ikiwa ni msanii ambaye amefanya mambo makubwa sana mwaka 2021, lakini toka pale ambapo watu tulimtambua kama mwanamuziki wa industry ya muziki wa Bongo Flava. Kitu gani ambacho kimefanya Chinga asiingie kwenye kipengele kile cha msanii bora chipukizi Tanzania? Watu wameona majina mengine, wakina Lord Music, wameona akina Kusa, wameona wakina nani, lakini kwa nini Ibraah hakuingia katika kinyang'anyiro hicho, na ikiwa amepokelewa kwa nguvu sana, lakini pia kazi zake zimefika viral sana kwa muda mfupi? Ukisoma numbers kwenye YouTube, ukisoma followers vile ambavyo zinakwenda, unaweza kuona Ibraah ni msanii ambaye alistahili kabisa ya tuzo za Music Awards mwaka 2022. Ibraah ameachia kazi yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina ya Rara, na ukiangalia numbers mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo inasikilizwa kwa kasi sana, lakini ukipitia comment kwenye YouTube ni watu wengi wamefurahishwa na ngoma hii ambayo ameiachia leo Ibraah. Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo ni huyu anaitwa Malex, anakuambia kwamba King of New School Ibraah never disappoint. Lakini kuna mwingine anakuambia Ibraah, wewe ndio msanii bora kwangu mwaka 2022 kwa sasa hivi. Yani Ibraah yeye kwa upande wake ndio msanii bora kwa upande wake mwaka 2022. Kuna mwingine anakuambia Aren anakuambia mpaka sasa hivi najiuliza ni kwa nini haukuitwa kwenye tuzo za Music Awards Tanzania. Kwa nini? Kitu gani ambacho ulikosa? Kila ambacho nilikuwa nakizungumza ndo hichi ambacho nimekutana nacho. Kwa nini Ibraah hakuwepo kwenye tuzo za mziki Tanzania mwaka 2022? Kwa sababu kazi zake tunaona vile ambavyo vilikuwa ni kazi kubwa ambazo zilitazamwa kweli, na uwezo wa Ibraah watu wengi wanaojua ni msanii ambaye ana talenti kubwa sana. Nadhani kwamba Kondegang na Harmonize wanajivunia sana kipaji na talent ambayo yuko nayo Ibraah, na vile ambavyo toka alivyotambulishwa katika record label ya Kondegang hajawaangusha hata kidogo. Msanii pekee anaweza kusema kwamba hajawaangusha Kondegang ni Ibraah. Lakini jina la Rara tunajua kwamba mwanamuziki kutoka Wasafi Rayvanny alitoa wimbo mwaka jana ambao nao kwa kuitwa Rara. Kwa hiyo hii nao pia imezua gumzo kidogo kutokana na Ibraah vile ambavyo amekuja na hii ngoma ya Rara, mambo yamekuwa mengi sana huko, kwa sababu tunajua ile battle ya Ibraah na Rayvanny vile ambavyo imekuwa tokea mwanzoni, mambo vile ambavyo yamekuwa ni watu ambao huwa wanatupiana vijembe sana kati ya Ibraah na Rayvanny. Kwa hiyo mkoji mpya huo wa Rara, nimeona saini mpya ya producer mule ndani, sijajua ni producer gani ambaye amenyonga ile beat, lakini ngoma kali sana. Producer ametisha sana, nadhani ni producer mpya, lakini ameonyesha maujuzi ya hatari mno mno. Moja kati ya surprise kubwa kwenye ngoma hii, Ibraah amejaribu kutuonyesha kwamba na yeye anakijua vizuri Kiingereza. Kwa hiyo mle ndani amepita na mistari ya Kiingereza pia. Kama hujaisikia Rara ya Ibraah, unaweza ukapita pale kwenye YouTube yake ukasikiliza, ili mradi uenjoy na wewe. Acha comment yako kuhusiana na Ibraah, lakini kwa nini Ibra hakuitwa kwenye tuzo za mziki Tanzania mwaka 2022? Unaweza ukaacha komenti yako kwa upande wako pia. Je, unajiuliza kama ambavyo unajiuliza mimi ama vipi?